Leo ni siku nyingine tena, siku ya Mei 17 mwaka 2024. Karibu tena kwenye tafakuri ya Kesha la Asubuhi, ikiwa leo tuna somo linalosema kielelezo cha Bwana wetu. Asante Yesu kwa utukufu wako, asante kwa sababu ya zawadi hii ya siku nyingine tena. Ni siku ya Ijumaa ambayo tunakuhitaji Mungu katika muda huu uweze kutuandaa kwa ajili ya majilio ya Sabato. Tujalie nguvu, tujalie weledi, tujalie uelewa, fungua akili zetu na Roho Mtakatifu aendelee kutufundisha sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Somo la leo limejengeka katika kitabu cha Warumi sura ya 6 na ule mstari wa 4, ambapo maandiko ya Mungu yanasema, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Yesu hakupokea ubatizo kama ungamo la hatia kwa sababu yake mwenyewe. Alijitambulisha mwenyewe na wenye dhambi akipitia mapito ambayo ni stahili yetu na kufanya kazi ambayo lazima tuifanye. Maisha yake ya mateso na uvumilivu wa subira baada ya ubatizo wake pia yalikuwa mfano kwetu. Yesu Kristo kama kichwa cha binadamu alipaswa kupitia hatua ambazo tunapaswa kupitia. Ijapokuwa hakuwa na dhambi, alikuwa kielelezo chetu katika kutimiza matakwa yake kwa ajili ya ukombozi kwa jamii iliyotenda dhambi. Alichukua dhambi za ulimwengu wote. Ubatizo wake ulikuwa wa kukumbatia walimwengu wote wenye dhambi ambao kwa toba na imani wangesamehewa. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa mwanadamu ulipofunuliwa, alituokoa si yeye kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa na kufanywa upya na Roho Mtakatifu ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu, ili tukihesabiwa haki kwa neema yake tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele kama lilivyo tumaini letu. Ni neno la kuaminiwa, na mambo hayo nataka uyanene kwa nguvu, ili wale waliomwamini Mungu wakumbuke kudumu katika matendo mema. Hayo ni mazuri tena yana faida kwa mwanadamu. Tito sura ya 3 mstari wa 4 hadi wa 8. Mwanadamu alikubaliwa tena na Mungu kwa kuoshwa kwa kuzaliwa upya. Kuoshwa kulikuwa ni kuzikwa pamoja na Kristo katika maji kwa mfano wa kifo chake, ikiwakilisha kwamba wote wanaotubu uasi wa sheria ya Mungu wanapokea utakaso, uoshwaji kupitia kazi ya Roho Mtakatifu. Ubatizo unawakilisha badiliko la kweli kwa kufanywa upya kwa Roho Mtakatifu. Wale ambao wamezikwa pamoja na Kristo katika ubatizo na kufufuliwa katika mfano wa ufunuo wake, wameahidi wenyewe kuishi katika upya wa uzima. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikiri yaliyo juu, si yaliyo katika nchi. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 1 na wa 2. Kufikia hapo tumefikia tamati ya tafakuri ya asubuhi hii ya leo, ikiwa ni Mei 17. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea kipindi hiki, jina langu mimi naitwa Prince E. Nikutakie usikivu mzuri. Asante kwa kutusikiliza na Mungu akubariki.